Kwa sababu tunaongea na nchi nzima na vilabu hivi. Basi kilabu hiki ambapo ndipo tumeandikia historia, sekondari ya Dodoma, klabu ambayo nimeambiwa ina wanafunzi 36. Basi klabu hii iwe ni ufunguo na chachu. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, klabu hii kwa kuilea na kuibeba, muweze kuendelea nayo pia mikoa mingine klabu hii kwa ajili ya kwenda kuweka chachu, kuweka msukumo juu ya elimu hii. Simaanishi kwamba vilabu vingine vilivyoko hapa ambavyo sio Dodoma Sekondari kwamba vyenyewe havijafanya vizuri, wamefanya vizuri, lakini tunaanza na kidogo kidogo, na baadaye vilabu vyote tutaweza sisi kuwa walezi wao, licha ya kwamba tumeelekeza mashule na vyuo waweze kufungua vilabu hivi. Kwa hiyo kauli mbiu hii ina maana kubwa sana katika utekelezaji wa majukumu yenu kama jeshi, hasa katika wakati huu ambapo nimesema serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye nimeeleza imejikita kwenye uchumi wa viwanda ili ndoto za Mheshimiwa Rais ziweze kufikiwa. Tanzania ya viwanda inawategemea sana, tegemewa sana katika kuhakikishia usalama wa uwekezaji wao hapa nchini. Kwa hiyo hata wawekezaji watakapokuja kutoka nchi zingine na hao wa ndani kuwekeza kwenye viwanda, watakapokuta jeshi letu la zimamoto na uokoaji liko vizuri, elimu inatolewa, vilabu vinaendelea kuwa kila mahala, basi wataona ni mazingira salama katika uwekezaji wa mitaji yao katika nchi yetu. Kwa hiyo tumieni sheria na kanuni mlizonazo kikamilifu katika kuhakikisha kuwa majanga ya moto yanadhibitiwa kabla hayajatokea, na yanapotokea tujitahidi kudhibiti madhara yasiwe makubwa. Jukumu letu wazazi ni kuhakikisha kuwa tunapowapeleka shule watoto tunajiridhisha pia na ubora wa shule, ikiwemo mahitaji ya tahadhari za moto, ili kuhakikishia usalama wa watoto wetu. Tusiishie tu kulipa ada na kuridhika na uzuri wa majengo na lugha tamu kutoka kwa walimu bila kujiridhisha kuwa taratibu za kiusalama zimezingatiwa kikamilifu katika shule tunazolipia ada watoto wetu. Wazazi wanapoona kuna tofauti, wasikae kimya, wapaze sauti zao ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwenye shule ambazo hawatekelezi matakwa ya majanga ya moto katika kukinga. Kwa hiyo Kamishna Jenerali na makamishna wako, wekeni nguvu kubwa katika ushauri wakati wa ujenzi wa shule haswa za bweni ambazo ndio zimekuwa waathirika wakubwa wa majanga ya moto, ili tusiendelee kupoteza watoto wetu ambao ni nguvu kazi ya taifa pamoja na mali. Na vilabu hivi waendelee kutiana hamasa kwamba wanafunzi pia kuchoma majengo au miundombinu ya shule ni jambo ambalo halitakiwi kwenye mashule na kwenye vyuo. Ndugu zangu wananchi, wanafunzi, walimu, maafisa na askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, nipende sasa kwa maneno machache niliyoyasema katika mashindano haya niweze kufika mwisho, na nitumie fursa hii tena kuwataka kusimamia ujenzi unaozingatia tahadhari na kinga dhidi ya majanga hususan moto, kuimarisha ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto katika mikoa yote nchini, kukagua na kutoa elimu kwa umma kwenye maeneo yote. Na msisitizo zaidi kwa kuwa jiji la Dodoma sasa linaendelea kuwa kivutio cha ujenzi, hakikisheni hakuna jengo ambalo litachipuka au litaoteshwa bila kuchukua kinga na tahadhari ya moto yanapotokea majanga. Kwa mara nyingine tena nakushukuru sana Kamishna Jenerali na viongozi wenzako wote kwa kunipa fursa hii ya kuwa mgeni rasmi katika mashindano ya klabu za zimamoto na uokoaji. Pia nachukua fursa hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dodoma ambaye hakufika hapa, lakini niliwasiliana naye kwa ushirikiano wake kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi katika kutekeleza majukumu yake.